Ni nchi yenu. Alafu mnakuja mnatuambia mna contribute kwa GDP ya hii nchi yetu hii Kenya. Bas, fanyeni hivi. Chukueni hizo vitu zenu mmeweka Eastleigh, kama mnaona ati mnatusaidia Kenya sana, mrudi huko Mogadishu huko. Naona huko Somalia huko, mahali mmeharibu.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Kuna video ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana vijana wenye asili ya kutoka kule Somalia ambao waliikosea heshima bendera yetu ya Kenya, wakaitupa chini ile bendera yetu wakaikanyaga, na ni jambo ambalo sasa watazamaji wangu wa Kenya hawajafurahia kabisa kuona vile ambavyo watu kutoka nchi jirani ya Somalia wamekuja hapa nchini Kenya na kutupa ile bendera yetu. Hiyo ni kudharau bendera yetu, na kwa hivyo kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inashuhudiwa sasa hivi baada ya vuta ni kuvute kuanza kushuhudiwa kati ya Wasomali na Wakenya baada ya hilo tukio siku tatu zilizopita wakati mchuano ulifanyika kule Nyayo Stadium kati ya Mogadishu FC na Police FC. Na sasa hii Jumapili ambayo inakuja, watazamaji wangu, kuna mchuano mwingine bado utakuwa unafanyika kule jijini Nairobi kati ya Mogadishu kutoka kule Somalia na Police FC. Na sasa watazamaji wangu, vijana wa Gen Z na wa Kenya kwa jumla wameamua kujitokeza kwa wingi kudeal na supporters wa Mogadishu FC ambao wataonekana kuleta madharau kwa bendera ya Kenya. Hata kama serikali ya Kenya imenyamaza, watazamaji wangu, kuhusiana na ili swala la vile ambavyo hawa vijana wa kutoka kule Somalia walivyoitupa ile bendera yetu ya Kenya pale chini na kuikanyaga, Wakenya wenyewe wameamua kudeal na ili swala. Hawawezi wakakubali nchi ya Kenya idharauliwe na watu ambao wamekuja kukaa hapa nchini Kenya baada ya kukwepa nchi zao kwa sababu ya ukosefu wa usalama wa kutosha. Watazamaji wangu, hili ni swala ambalo pia limemfikia waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, na akasema ya kwamba maofisa wa DCI wanaendelea kufanya uchunguzi na kubaini ni vijana gani hao ambao walihusika kukanyaga na kutupa ile bendera yetu kule Nyayo Stadium wakati kulikuwa na mchuano kule siku tatu zilizopita. Lakini hiyo haijatosha watazamaji wangu, bado Wakenya wameamua hawawezi kukubali ili swala liwaondokee tu hivi hivi, ni lazima wafike pale siku ya Jumapili, hata kama hawa support Police FC, lakini sasa ikifikia ni mahali ya kulinda nchi yao ama kutetea bendera yao isije ikatumika vibaya, basi watafika hapo na kuhakikisha kwamba watadeal na kijana yoyote ama mtu yoyote ama supporter wowote wa kutoka kule Mogadishu ambaye ataoneshana madharau kwa bendera yetu ya Kenya. Kwa hivyo watazamaji wangu, siku ya Jumapili huenda kuna vuta ni kuvute ambayo itashuhudiwa kule Nyayo Stadium wakati huo mchuano utakuwa unafanyika. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza baadhi ya maoni ya Wakenya. Vijana wa Gen Z wanasema vipi? Wakenya kwa ujumla wako na maoni gani baada ya hiyo video ambayo ilikuwa inaonyeshana vijana kutoka kule nchi jirani ya Somalia wakikanyaga na kutupa ile bendera yetu ya Kenya? Kabla sijakuwekea haya maoni kutoka kwa Wakenya, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nasikia hii Sunday Police inacheza na Mogadishu. Hiyo game sasa hatukuwa tukuje juu sisi si fans wa polisi, lakini according to our culture, ukituonyesha sana madharau sana ni kama umetuita. Tunakuja hiyo game Sunday. Na kama wewe ni fans wa Mogadishu, mahali umekaa hata usijaribu kutoa matako. Kaa tu hapo mpaka mpira iishe. Ukipatikana na bendera ya Kenya, hiyo ndio unanyongwa nayo mpaka uwekwe juu.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati mkwamba I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na Hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timrudi au kwani Kenya ni yenu? Mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli, you will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago harti Musa.
But kuna hawa watu wanaitwa Wasomali. Tuko Kenya, tuko na waria wetu. Kuna hawa jamii ya Wasomali wametoka huko huko Somali. Kuna mahali itafika tuheshimiane sasa, mahali imefika. Hii Eastleigh mnaiona kama ni nchi yenu. Alafu mnakuja mnatuambia mna contribute kwa GDP ya hii nchi yetu hii Kenya. Bas fanyeni hivi. Chukueni hizo vitu zenu mmeweka Eastleigh, kama mnaona ati mnatusaidia Kenya sana, mrudi huko Mogadishu huko. Naona huko Somali huko, mahali mmeharibu. Hakuna kabila ambao ni wakabila kushinda Waria hawa Somali. I mean those people from Somali. Hata Waria wa huku kwetu Kenya hawataki. Nyinyi kwenu nchi yenu hiyo ambayo inaitwa Somali, kila kabila iko na bendera. Yaani tribalism inawamaliza. Alafu unakuja huku Kenya juu kuna peace, mnaanza kuinvest. Nyinyi ni mapirate, mnaibia mameli zinatoka nchi zingine. Nyinyi you are a pirate, you are a terrorist, nyinyi ni macriminal. Na hatuwataki kwa nchi yetu. Either the government react ama sisi vijana tuamue kureact. Unajua watu wanadhani ati sasa tumefika mahali tumenyamaza hivi, wanaona sasa hii nchi ni ya wajinga. Tumewakubali kama nchi ya Kenya, mmekuja Kenya. Right now mmeanza sasa kutuonyesha even the flag ya nchi mnaitupa. Flag ya nchi mnaitupa.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza maoni kutoka kwa wananchi, ni kweli wamekasirika. Hicho kitendo hakikuwafurahisha kabisa, na sasa wao wenyewe wameamua kudeal na hawa vijana siku ya Jumapili. Hatujui vile ambavyo hali itakuwa siku ya Jumapili, watazamaji wangu, endapo serikali haitaingilia kati na kuleta usalama wa kutosha kule Nyayo Stadium ambako ndio huo mchuano utakuwa unafanyika. Hawa ni ndugu zetu kutoka kule nchi ya Somalia, wamekuja kufanya biashara zao pale jijini Nairobi, lakini sasa hawawezi wakapewa hiyo nafasi ya kutumia bendera yetu vibaya ama kuona Wakenya hawafai, kuona Wakenya kama ni watu wabaya. Imagine mtu anazungumza anasema eti watu wa hapa nchini Kenya, wazaliwa wa nchini Kenya kabisa kama Wajaluo ama Wakamba, Wagikuyu, anasema eti watatoka jijini Nairobi na waende bara. Waende bara wapi? Sisi tuko Kenya. Mtu hawezi kuja kututushia hapa nchini Kenya na kusema kwamba eti tuondoke jijini Nairobi. So unaona matamshi kama haya ya watu ambao wamekuja, wengine hata sio wazaliwa wa hapa nchini Kenya, yanakuwa ni matamshi ambayo huenda yakaleta vurugu na ghasia kule jijini Nairobi siku ya Jumapili, kwa sababu nao vijana wa Gen Z wamesema lazima wafike kwenye huo mchuano. Ndio siku hiyo hawa ndugu zetu kutoka kule Somalia ama supporters wa Mogadishu watajua mbivu na mbichi. Kenya iko na wenyewe na Kenya haiongozwi na watu kutoka nchi jirani ya Somalia. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji wangu, lakini sijui maoni yako ni gani kuona vile ambavyo bendera yetu ya Kenya ilivyochafuliwa, ilivyotupwa chini na ikadharauliwa na hawa majirani zetu, hawa vijana wa Gen Z kutoka nchi jirani ya Somalia. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, la kabla sijatamatisha, na kumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.